Crazy Rocket now available on PMBet.
Da.
Yaani vitu ambavyo pengine
Yaani maisha ambayo umeishi Simba, umeishi Yanga, utofauti ulikuwa nini pale?
yani umetoka Yanga ukajiunga Simba, pengine utofauti ni upi kipindi ambacho umetoka Yanga ukaingia Simba kwa sababu
Wakati nipo Yanga, Yanga hali ilikuwa sio nzuri, hakuna mtu asikuwa anajua.
Yeah, kipindi hicho.
Hali ilikuwa sio nzuri kipindi tulikuwa tunapitia cha tuseme ni kinakuwa cha mpito.
Yeah.
Ya akikuwa vizuri na kipindi hicho nimeingia mimi ndio tulikuwa tunachukua ubingwa wa mwisho. Wa tatu na wa mwisho.
Wa mara tatu ya
Uliofuata hujapata kitu.
Simba.
Kachukua Simba. Uliofuata ndio mimi naondoka, nimekuja Simba, nimekuta timu iko vizuri. Na ilikuwa vizuri kweli. Yaani mpaka mwenyewe unacheza unajisikia raha.
Anaitumikia tena.
Unajua
Kumbe mnapenda sana na nyinyi mambo mazuri.
Kweli, unajua mtu ajui. Pale timu inafungwa sio kwamba unasema mchezaji anafurahia. Hujui tu kuna maumivu yake.
Anayapata.
Kwa sababu mimi mpira ukisha siwezi nikatoka eti nikaanza labda yaani mechi imeisha nisisalimiane na mwenzangu afu nisicheke.
Kudai.
Hapa tunacheka lakini ikiingia vyumbani ile ndio tunajua.
Mnaanza tena kukunyakulia.
Kuna wakati ukikosea mwenyewe tunaweza kugombana wenyewe kwa wenyewe tunakwambia.
Kweli?
Tunaambizana. Kwa hivyo vitu vipo. Moment ni nzuri, nikuta timu iko vizuri na bahati mbaya ndio hivyo naondoka. Hatujachukua ubingwa nafikiri mara mbili. Mara mbili. Na penyewe moment ambayo ilikuwa mbaya sana kwetu.
Okay.
Mbaya.
Kama wachezaji.
Kama wachezaji, yani unajua kabisa tuna timu nzuri lakini
Ampati
Mambo hayaendi.
mpati kitu.
kitu.
Lakini Beno, kabla hujaondoka Simba, si ndio? Sikumbuki kama ilikuwa TikTok au ilikuwa Insta. Wewe mwenyewe ndo ulisema kwamba mwishoni mwa msimu utafanyaje? Utaondoka pale. Na taarifa zilikuwepo toka awali, nadhani kama miezi mitatu, miezi minne ni kwamba unaelekea wapi?
Nyuma.
Singida. Lakini baada ya wewe kuongea vile tukaanza kuona mabadiliko. Kwenye mechi ukawa tena uaminiki. Akawa anacheza nani?
Ali.
Ali
Ali Salim.
Ali Salim.
Salim. Je, viongozi walikuwa wanaamini kwamba wakikupa mechi unaweza usifanye vizuri?
Sina imani hiyo kama wao walikuwa wanaamini hivyo.
Lakini wewe uliona mabadiliko.
Ya ni mabadiliko yalitokea, alikuwa anataka Ali Salim. Pia naweza nikasema kuna wakati mwingine nasema ilikuwa ni wakati wa Mungu. Nafikiri ulikuwa ni wakati wa Ali Salim kucheza.
Yeah.
Ulikuwa ni wakati wake.
Kwa hiyo
Yaani ngoja nikwambie, kwenye moment za mpira Mungu anakuwa na makusudi yake.
ndio.
Naweza nikutolea mfano, mimi naingia prison nikiwa goalkeeper namba 3. Yaani nacheza under 20 na timu kubwa, hapo sipati mshahara.
Na senior.
We.
Fuba aliingia kabisa.
Kwa ulikuwa unacheza tu.
Hela yangu mimi nipata ni
Posho.
bonus.
Okay.
Tumeanza tumefungwa mechi mbili sina hela. Yaani ndio nasema kuna wakati ni Mungu anataka kuonyesha njia. Goalkeeper anaitwa Mweta, ni kocha wa goalkeeper wa JKT. Yule ndio nilikuwa nimemkuta pale, alivunjika hichi.
Ndio.
Alikaa miezi miwili nafikiri nje. Hiyo miezi miwili yote maana yake ligi inaendelea. Kwa hiyo tukabakia wawili. Kwa yule goalkeeper yule namba 2 kacheza mechi ya kwanza kafungwa, mechi ya pili. Nakumbuka kocha akamwambia tuenda mechi ya pili, akamwambia angalia mtoto anavizia nafasi huyu. Umeelewa? Kwa hiyo mechi iliyofuata tukafungwa. Kwa hiyo nikapewa mimi mechi na Coast ilikuwa Tanga, tukadraw, tukacheza na Yanga Mbeya tukadraw, ndo nafasi ambayo mimi nilipata. Kwa hiyo wanasema ni wakati wa Mungu ulikuwa sasa wa Ali Salim kuonekana, kwa sababu hajaonekana muda mrefu.